Jina langu naitwa Nabii Wile. Jina langu naitwa Nabii Profesa Wile, ni profesa wa mahusiano wa kimataifa, yani international relations. Lakini muda huu tunayo neema ya kuangalia neno la Bwana, kujifunza neno la Bwana. Tunaangalia ujumbe ambao unasema Mungu hujifunua kwenye sifa. Mungu hujifunua kwenye sifa. Mungu ambaye anaketi katikati ya sifa. Kazi iliyopo mbinguni, malaika wanasifu na kuabudu. Kazi iliyopo duniani ya kusifu na kuabudu. Vipawa vya kuhubiri, wahubiri hatutahubiri mbinguni, tunahubiri kwa muda. Kazi ya kusifu tunasifu kuanzia duniani mpaka mbinguni, mpaka mbinguni. Maserafi na makerubi wazee 24 wanasifu wakisema, wewe ni mtakatifu, wastahili sifa na heshima. Sifa zinaamsha kitu cha Mungu, zinaamsha kitu cha Mungu. Ndio maana Biblia inasema Mungu ni roho, na wamwabudu inawapasa waabudu katika roho na kweli. Kwa kuabudu kunaanza kwenye sifa. Tumwene kaimba nani anaweza kutaja sifa za Bwana kamaliza? Haiwezekani. Matendo yake ni makuu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Kwenye sifa, hata kama unapita kwenye mambo magumu, hata kama unapita kwenye changamoto mbalimbali, moyo wako ukijimimina kwa Bwana kwamba nahitaji kukusifu, kusema matendo yako, kueleza matendo yako makuu, kwamba ni wewe uliyekausha bahari ya Shamu, Israeli wakavuka. Ni wewe uliyewalisha wana wa Israeli miaka 40 jangwani. Ni wewe uliyesimamisha jua nyakati za Yoshua. Ni wewe ambaye ulisimamisha mvua wakati wa Elisha. Matendo yako ni makuu mno. Ni wewe yule jana na leo na hata milele. Kalvari, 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 ulikuja Kalvari ili tupate wokovu. Nami nasema kwa sababu yeye ambaye ameumba mbingu na nchi, mahali ambapo unapita, neema ya Bwana ikuvushe, neema ya Bwana ikuvushe. Lakini tunaangalia si Bwana anaketi katikati ya sifa. Vile unamsifu Bwana, moyo wa Bwana, mbingu zinasikia, moyo wa Mungu unafurahi kugusa moyo wa Bwana. Mbingu zinasema yes, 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 maana Bwana anaketi katikati ya sifa. Tumwangalie mtu mmoja kwenye Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 64, Zaburi 119 mstari wa 64. Biblia inasema mara saba kwa siku na msifu Bwana, mara saba kwa siku na msifu Bwana. Ni huyu ambaye anasema kwenye Zaburi 60:12, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Anaeleza matendo yake kwamba yeye halali wala hasinzii, ahadi zake ni amina na kweli. Ni Daudi ambaye anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu. Kwa kinywa chake akimsifu Bwana, kikiri neno la Bwana, haki yake na utukufu wa Bwana, kwamba yeye ni Mungu atendaye mambo makuu, na akikiri kwamba kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Lakini kwenye hii Zaburi 119 mia moja kumi na tisa mstari mdogo wa 164 anasema mara saba kwa siku na kusifu. Anamwambia Bwana mara saba kwa siku na kusifu. Mara ngapi unakaa kwenye sifa? Unakaa na tenzi yako, mwamba wenye imara katikati ya mambo magumu. Jina lake Yesu tamu tukilisikia katikati ya majaribu, katikati ya tabu, mbingu zinasema Yesu, tunaye mtu. Tunaye mtu Tanzania, tunaye mtu Kenya, tunaye mtu Rwanda, tunaye mtu Burundi, tunaye mtu Uganda, tunaye mtu Amerika, tunaye mtu UK, tunaye mtu South Africa, tunaye mtu Burundi, tunaye mtu Malawi ambaye anasimama katika roho na kweli, katikati ya kubezwa, katikati ya kutukanwa, lakini sifa zimejaa kwenye kinywa cha Bwana. Anakiri wema wa Bwana, anakiri wema wa Bwana. Vile tunakiri, unakiri wema wa Bwana na ukuu wa Bwana na kukaa kwenye sifa, maadui zako wanashindwa. Mungu anakaa katikati ya sifa Bwana. Kwa nini? Maana Paulo na Sila gerezani walipokaa, Paulo na Sila gerezani wamefungwa, wakakaa kwenye sifa, wanamwimbia Bwana katikati ya sifa. Wamepigwa mijeledi, hawaweza wakakaa, damu zinavuja, lakini sifa, sifa, sifa. Tabu haziondoi ukuu wa Bwana na neema ya Bwana, kwamba kwenye sifa mbingu zinajiinua. Hawakukaa kwenye maombi, wakaanza na sifa. Walipomsifu Bwana, Biblia haielezi kwamba walikuwa wanaimba nyimbo za namna gani, lakini walikaa kwenye sifa, walikaa kwenye sifa. Wafungwa wengine wanaangalia vile ambavyo wanasifu katikati ya majeraha, katikati ya mijeledi wamepigwa, pengine hata kukaa vizuri hawawezi kukaa vizuri. Oriko shandarabo sekerebo sakarabo shaka, haijalishi umepooza. Neema ya Bwana, fungua kinywa chako, msifu Bwana kwamba wewe unaweza, wewe unaweza, hauna upendeleo, matendo yako ni makuu mno, haijalishi unapita kwenye eneo la namna gani. Daudi anasema namsifu Bwana mara saba kwa siku. Haelezi kwamba ratiba yake ikoje, lakini anamsifu Bwana, Sifu Bwana kwamba umejaa neema na rehema, wewe ambaye umeumba mbingu na nchi, matendo yako ni makuu mno. Na muda mwingine ukisoma mstari ya huku juu, Daudi anaeleza juu ya tabu yake, juu ya ziki yake, katikati ya ziki na tabu anaeleza matendo makuu ya Bwana, anapata nafasi ya kumsifu Bwana. Hauendi kanisani kwa sababu tu una changamoto, kwa sababu tuna magonjwa katika pamoja, tuna shida. Wapo watu wamepita katikati ya tabu. Mtu mmoja anaitwa Ayubu mwenye haki, mtu ambaye amesimama katika roho na kweli, alipopoteza mali na kila kitu, watoto walipokufa, mali zilipopotea, hata wafanyakazi wake wakambeza, mke wake akasimama kinyume na yeye, lakini ndani ya kinywa chake, ndani ya moyo wake kulijaa sifa za kumwinua Bwana, za kumwinua Bwana, za kusema yes, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, utendaye mambo makuu ya ajabu. Paulo na Sila wakiwa gerezani, milango ya gereza ikaachika. Katikati ya sifa, magereza ya umasikini, magereza ya tabu, magereza ya magonjwa, magereza ya shida, magereza ambayo ya maneno ambayo umefungiwa na matamko ya waganga na wachawi, ya kuachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba usimame katika roho na kweli. Katikati ya kusifu, mbingu zinajifunua, macho yako atiwe nuru uweze kuona. Haleluya, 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 haleluya. Lakini Mungu ni roho, yapasa kuabudu katika roho na kweli. Waabuduo halisi na wapasa waabudu katika roho na kweli, kuabudu katika roho na kweli, kuabudu katika roho na kweli, kumsifu katika roho na kweli, sio kwa midomo tu. Biblia inasema kwa watu hawa kwa midomo yao wananiita Bwana Bwana, lakini mioyo yao iko mbali. Tunazungumza moyo ambao umepondeka, unahitaji usaidizi wa Bwana. Unamsifu Bwana, mahusiano yake na Mungu juu ya moyo huu, kwamba hauna mahusiano, si juu ya vitu. Haleluya. Siku za nyuma mama mmoja nikaambia habari ya Jumapili, habari ya ibada, akasema sijaenda ibadani maana matokeo yametoka, mwanangu amefeli. Kwa hiyo tujaenda ibadani. Nikasema no, na maana kilichozuia asiende ibadani kwa sababu matokeo yameenda yametoka vibaya, mtoto wa kwake, mahusiano yake na Mungu kwa sababu ya vitu. No. Paulo anasema hakuna kitu cha kututenga na uzuri wa Kristo. Hakuna kitu cha kututenga, hakuna kitu cha kututenga. Paulo anaandika nyaraka za gerezani, nyaraka za gerezani, anaeleza uzuri wa Kristo akiwa gerezani. Anamwandikia Timotheo barua ile ya pili, anaandika kwa Filipi zile nyaraka za gerezani, barua za gerezani, anaandika juu ya ukuu wa Bwana. Unamwacha Yesu kwa sababu ya vitu vidogo, kwa sababu ya fedha. Ni binti unamwacha Yesu kwa sababu ya chips tu, kwa sababu ya kujasimama kwenye imani yako, umeshindwa kumtetea Bwana. Wewe sio barua ambayo inasomeka na watu wote, iwe barua ambayo inasomeka na watu wote. Kuvaa kwako, kuenenda kwako, ni kijana kwa kiume, uwe ushuhuda, uwe ushuhuda, uwe ushuhuda, uwe ushuhuda. Utamjibu nini Bwana? Haleluya! Tunahitaji kusonga mbele. Fundishe moyo wako kukiri wema wa Bwana na fadhili za Bwana. Haijalishi unapita kwenye kiwango cha namna gani, haijalishi unapita kwenye changamoto za namna gani. Fundishe moyo wako kumtegemea Bwana, kumcha Bwana, kumwambia Bwana wewe ni mkuu. Vile unakiri wema wa Bwana katikati ya changamoto, hata maadui wanashangaa, hata majirani zako ambao unaona ukiwa kwenye hali ngumu, lakini mwamba wenye imara, kwako nitajificha, kwako nitajificha. Katikati ya tabu, katikati ya fedheha, mwamba wenye imara, wewe utendaye mambo makuu ya ajabu, wewe utendaye mambo makuu ya ajabu, yeye ambaye ameahidi kwamba atakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka ukamilifu wa dahari. Simwache Mungu, siache kusimama kwenye kusudi la Bwana kwa namna yoyote ile, haijalishi unapita kwenye hatua ya namna gani. Daudi anasema mara saba, mara saba kwa siku na kusifu kwa sababu ya hukumu zako za haki, kwa sababu ya haki. Mungu ni mwenye haki. Umekwama mahali, peleka mahitaji yako kwa Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana anayehukumu kwa haki kwamba Bwana, nimeonewa. E Bwana, haya mambo ya kulisi, tabu za kulisi, laana za kulisi zimesimama, nami nasema ya kwamba neema ya Bwana iwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako, neema ya Bwana ikuvushe mahala ambapo umekwama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote, sio maji ya upako, sio vitambaa vya upako, jina lenye uweza. Anasema ya kwamba wale wazee wameokoka mwaka wa 70, mwaka 80, miaka 90. Ah, huwezi ukawaambia kwamba kuna vitu vya kutumia, vitu kutumia maji, kutumia mafuta na takataka zinginezo. Hapana, Mungu ni roho, nao wamwabuduo inawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Daudi anasema nakusifu mara saba kwa siku, na kusifu mara saba kwa siku. Daudi anamwambia Bwana, kwa sababu ya hukumu zako. Tafsiri ya King James inasema, "Seven times a day do I praise thee because of the rightness judgment. Seven times a day do I praise thee because of the right judgment." Hallelujah. Seven times a day I praise the Lord. Ni Daudi anazungumza. Seven times a day I glorify your name. Anasema ukuu wa Bwana. Amepewa ahadi ya kwamba atakuwa mfalme, amepakwa mafuta. Sauli anamtafuta usiku na mchana. Daudi, neema ya Bwana inamlinda na kumpigania. Bwana na ahadi na wewe, haijalishi unapita mahali pa kwa namna gani. Sauli anakutafuta, lakini wewe ni mfalme. Sauli wa familia amesimama kinyume na wewe, anataka aitoe roho yako, lakini Bwana ameweka ahadi juu yako, maana mbeba maono hafi mpaka yafike mwisho. Neema ya Bwana iendelee kuwa juu yako, usikate tamaa. Kazi ya sifa inafanya kwamba uendelee kusonga mbele na kunyanyuka. Sikia ushuhuda wa mtu mmoja anasema, siku hizo wakipita kwenye tabu hawana chakula, lakini wakiimba tenzi wanayo furaha ndani ya moyo wao ya kwamba kama wamechinja mbuzi, wanayo furaha katikati ya tabu kwamba Mungu fanya njia, fanya njia katikati ya hizi ziki, katikati ya hizi tabu. Daudi anasema mimi ni maskini na mhitaji, kula kwangu kwa tabu, kulala kwangu kwa tabu. Mjulishe Bwana mahitaji yako, shida zako zijulikane na Bwana. Asante. Na Mungu atainua mtu, abariki kazi za mikono yako, ufahamu wako na akili yako itende kazi sawasawa na kusudi la Bwana kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji, kama nilivyosema, jina langu naitwa Nabii Profesa Wile. Tuko ndani ya jiji la Mbeya nchini Tanzania. Tunahubiri kupitia Redio Ushindi FM ambayo ninasikia kwa 98.5 sehemu za nyanda za juu kusini, Dodoma, kanda ya Ziwa kule Arusha na Kagera na Kigoma na nchi za Burundi, Malawi na Zambia. Tuna ukurasa, tuna akaunti YouTube inaitwa Nguvu ya Msalaba wa Yesu, na kwenye ukurasa unaweza ukatufollow na kulaki, na kama uko na mahitaji tuandikie, tutakuombea na neema ya Mungu ikiwa iko juu yako. Haleluya! Mungu akubariki. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shalom, shalom. Endelea kutuombea, tuendelee kusonga mbele, nasi tunakuombea kwamba mkono wa Bwana uwe juu yako, roho za kuzama poza zikuachie. Amen.